Sasa wananchi, mmeona serikali imetuletea hizi bilioni 2.1 na bado ataleta bilioni 1 na milioni 200. Nawaomba sana tuzilinde hizi fedha, zifanye kazi iliyokusudiwa. Hatutamani, hatutarajii kuona mtu anatamani fedha inayoletwa hapa kwa matumizi binafsi. Tunataka hii fedha itumike kwa umma huu wa Wanaruangwa au Watanzania wote. Tunaponunua saruji, nataka tuone saruji yote inatumika hapa. Tunaponunua nondo zitumike hapa. Tunaponunua bati zote zibaki hapa. Hatutarajii kama mwanakijiji wa hapa awe mwana Ruangwa au yeyote kutoka popote kuja hapa kuja kuiba vitu. Tunataka majengo haya yajengwe, fedha serikali itumike hapa ili Watanzania wanufaike na sisi wenyewe tukiwemo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi yenu wananchi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea tena milioni 100 hapo sekondari. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta tena milioni 100 kwa ajili ya hapo sekondari. Tusikie mtu anakwenda kutamani vifaa vinavyonunuliwa pale, atatafuta mahali pa kuingia pa kutubeba. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 400, amezileta pale kwenye kituo cha afya, zimeshafika tayari halmashauri, zinakuja hapo. Tunaongeza majengo mengine, nyumba ya mganga, wodi ya watoto wadogo, lakini pia jengo la kufulia nguo tunajenga pale, na kujenga korido ya kwenda huku na huku na huku. Wakati wa mvua wa jua unakwenda jengo hili jengo hili bila kuloa mvua, tunajenga pale. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na mwezi uliopita alituletea milioni 50 ambayo inaanza kujenga. Hizi milioni 400 ndio zimefika, zitaanza kujenga. Pale panapojengwa alinipa milioni 50 kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuongeza majengo pale tena hospitalini. Mnataka nini wananadaga?
Upatikanaji wa ardhi hii ni tafsiri ya kutosha kwamba wako tayari. Ni matumaini yangu makubwa kwamba chuo hiki kitakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwenye eneo hili. Naomba mwalete watoto waje wasome hapa, wapate ujuzi, wapate maarifa, waweze kujitegemea kiuchumi. Na kama kauli mbiu yenu inavyosema kwamba Ruangwa maendeleo ya wanawezekana, ndio hii tafsiri, ndio hii. Anayetaka kuwa fundi sasa chuo kiko hapa.
Shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kununua vifaa kwa chuo hiki. Mchakato wa manunuzi umeshaanza na tunatarajia utakamilika kabla ya mwezi wa 9 wa 10, ili mwezi wa 10 na Novemba tuweze kutoa mafunzo ya muda mfupi. Lakini mafunzo ya muda mrefu yanaenda kwa mihula, yanaanza mwezi Januari. Kwa tuna uhakika kufika mwezi Januari mwaka ujao chuo hiki kitajiunga na vyuo vingine hapa nchini kudahili wanafunzi kwa mafunzo ya muda mrefu.
Shule yetu ya Hawa Mchopa, kama ambavyo mmepata taarifa hiyo, tunaleta vijana wa kidato cha tano na cha sita. Nataka niwaambie kitu, siri ya mafanikio shuleni ni mashindano ya kitaaluma. Leo hapa tuna kidato cha kwanza mpaka cha nne wanafaulu vizuri. Nataka niwaambie wakija kidato cha tano cha sita hapa, hawa Wachina wataka kusoma hawa, kushindana na wale, kujifananisha na wale, huku ndio wanafaulu vizuri. Ndio faida hiyo. Kwa hiyo tunaleta dada zao, kaka zao, watakuwa hapa. Hawa watakuwa wanasoma, kwa nini mimi nisiwe kama huyu? Mpaka watakuwa wanapita pita, wanasema huyu form 5, wewe form 2. Huyu form 2 ana tabia kuumia sana. Kwa nini mimi nisiwe huyu form 5? Amefanyaje kusoma? Waeni kwenda kujipinda. Soma. Kwa hiyo tunaleta lile kundi hapa Lisaidie pia hamasa ya mji huu na shule hii kufaulu zaidi. Leo Ruangwa tutakuwa na shule za kidato cha tano tano. Tulianza Mbekenyera, tumekuja Mkowe na sasa tunayo Ruangwa mjini inaitwa Maguja. Zote hizi ni za kidato cha tano na cha sita.
Nataka niwaambie wazazi wenzangu, wakati umekuwa mtu mzima, umewekeza kwa watoto, hao watoto ndio mali. Atakuja na sukari huyu, huyu atakuja na kitenge, huyu atakuja na suti, ndio utajiri. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwekeza kwa watoto wetu. Na watoto kule mnanisikia, mmesikia juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninawaomba msimwangushe. Hapa tunataka division 1 na division 2. Ambaye hatafanya vizuri sana division 3. Lakini hatutaki division 4. Naomba mjitahidi. Najua uwezo huo mnao, walimu wenu wapo na mwalimu wenu ananisikia. Na kwa sababu sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kunikabidhi nisimamie hizi shule, lakini nisimamie elimu kwenye mkoa wake, nitatamani sana kuona division 1, division 2. Wanaokuja wa form 5 na form 6, ninaomba division 1. Tukiteleza sana division 2. Tutoe watoto Ruangwa na Lindi ambao ni material ya chuo kikuu ambayo haisitisiti. Ndiyo nia yangu. Nadhani ni nia pia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Akiona shule zake za Lindi zinapita watoto wanakwenda, atafurahi sana. Kwa uwekezaji huu, mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuahidi, na kwa sababu unajua kwamba nilipita pita huko, nitasimamia. Nitasimamia.